La msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan kutoka nchini Uganda, design kama limeweza kufikia ukingoni baada ya mwanamama huyo kuweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii inatokana na sababu ambazo Zari ameweza kuzitaja kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye msaliti sana kwenye mapenzi na amekuwa akimuumiza kwa muda mrefu, hivyo ameamua kwamba hawezi kuachana naye na kila mtu aweze kudeal na mambo yake. Kupitia ukurasa wa Instagram, Zari ameweza kuandika ujumbe huu: Understand that this is very difficult for me to do. There have been multiple rumors, some with evidence, floating around in all spots of media in regards to Diamond's constant cheating, and sadly, I have decided to end my relationship with Diamond, as my respect, integrity, dignity, and well-being cannot be compromised. We all separating as partners but not as parents. This doesn't reduce me as a self-made individual and as caring mother and the boss lady you have all come to know. I will continue to build as Mogul. I will inspire the world of women to become boss lady too. I will teach my 4 sons to always respect women and teach my daughter what self-respect means. Unlike many, I have been in entertainment industry for 12 years, and through all my challenges, I came out a victory because I am a winner, and so are all of you Zari supporters. Happy Valentine. Kwa tafsiri tu ya Kiswahili kwa maneno haya ya Zari aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anamaanisha kwamba naelewa kwamba ni ngumu kwangu kufanya hivi. Kumekuwa na tetesi nyingi, nyingine zikiwa na ushahidi kuhusu usaliti wa Diamond, na kwa huzuni nimeamua kuachana na Diamond kulinda heshima yangu na utu wangu. Tumeachana kama wapenzi, lakini sio kama wazazi. Hii hainipunguzii mimi kujijenga na kuwa mama mwenye kujali. Nitaendelea kuhamasisha wanawake wenzangu kuendelea kutafuta pesa. Nitawafundisha watoto wangu wanne wa kiume kuheshimu wanawake, na pia nitamfundisha mwanangu wa kike nini maana ya kujiheshimu. Nimekuwa kwenye kiwanda cha burudani kwa miaka 12 na kupitia changamoto zote nimekuwa mshindi. Happy Valentine. So design kwa maelezo haya ya Zari yanaonyesha kwamba amechoka na tabia za Diamond Platnumz za kuweza kumsaliti. Kumbuke pia Diamond Platnumz ameweza kuzaa na Hamissa Mobeto, ambaye Diamond mwenyewe ameweza kukiri kwamba ni kweli aliweza kumsaliti Zari. Lakini ukiachana na issue nzima ya Hamissa Mobeto, siku za hivi karibuni Diamond Platnumz ameonekana yupo karibu sana na ex wake, yani mpenzi wake wa zamani ambaye ni Wema Sepetu. So inawezekana kwamba Wema Sepetu akawa ni sababu kubwa sana ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari, maana kwa kipindi kile Zari aliweza kumsamehe Diamond Platnumz kwa kile alichokifanya, lakini kwa sasa hivi ameonekana yupo karibu sana na Wema Sepetu. So inawezekana kwamba Zari ameona kudharauliwa na kuamua kwamba bora aendelee na maisha yake mwenyewe binafsi. Diamond Platnumz hajaweza kuandika chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wala kuweza kusema chochote kile kutokana na hichi ambacho amekiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kaa nasi hapa kwa kusubscribe, tutakupa update ya kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Zari.